Cheni tu majirani zangu. Unajua misiba mingine unaweza usihudhurie ukapata lawama. Tumekaa hapa zaidi ya masaa 3 mpaka mikeka inatuzoea. Maiti ile wameiacha, sijui wameenda wapi. Kaburi gani wanachimba muda wote jamani. Mtoto mdogo wamemwacha mpaka sasa hivi. Ah.
Yaani niache tu. Wanachokifanya hata sio vizuri. Yaani huu ndo msiba kwanza nauona. Mtoto mpaka sasa hivi kawekwa hapa. Ndio kwanza aliona. Huko ni kumfuatisha tu mtoto.
Nitakulazimu uende kuna ule msiba wangu. Mimi sitakiwi kuonekana.
Sawa Malkia, kama usemavyo. Vipi kuhusu mimi? Binadamu hawatonijua kweli? Maana binadamu ana upeo mkubwa kushinda sisi majini.
Usijali kwa hilo. Kila kitu kipo sawa. Wewe nenda.
Kama usemavyo.
Cha kwanza nitoe shukrani zangu za dhati, ndugu, rafiki na jamaa wote mliofika hapa kwa ajili ya kuja kuhudhuria katika mazishi ya mwanangu mpendwa. Pia niwape pole sana, kwa maana ndugu yetu tulimpenda sana, ila Mungu amempenda zaidi. Pia wenyewe wanasema aliyekufa amekufa na lake halipo duniani. Kwa hiyo pia najua marehemu nilimchelewesha sana kwa kuwa nilikuwa naandaa nyumba yake na makazi yake ya milele, ila kwa sasa atakuwa amechoka. Nilikuwa naomba tu tujumuike na kumbeba kwa ajili ya kumhifadhi marehemu katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo naomba tujumuike pamoja jamani. Ama kwa hakika nilikupenda sana mjomba wangu. Pia ila Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi. Sina budi, kwa kuwa hata mimi nilikupenda sana. Ila nachoshukuru kuwa umekufa ukiwa mdogo, pia hauna dhambi. Ila kwa sisi tuliobaki duniani bado tunatenda dhambi mjomba wangu. Ila na uhakika uko ulipo utakuwa unaniombea dua mjomba wako ili nizidi kupunguziwa dhambi duniani. Sawa mjomba, wewe umetangulia, ila sisi tuko nyuma yako. Aliyekufa amekufa na lake duniani alipo, na sisi sote tutakufa.
Yaani leo ndo naamini kuwa kila nafsi lazima itaonja umauti. Ina maana ndio amekufa kweli? Ila inanitia mashaka. Kwa maana jana tu nilimuona tena akicheza na watu wenzio kwa kijijini. Inawezekanaje leo tunapewa taarifa ya msiba? Ila sio bure. Hapa kutakuwa kuna kitu hapa. Ila ngoja nimwachie Mungu.
Ni kweli kabisa usemayo. Maskini mtoto wa watu, hata kuumwa ni ghafla tu. Namuonea huruma sana huyu mtoto. Kifo chake ni cha kutatanisha, ila wote tunamwachia Mungu, maana hiki kifo chake kuna kitu nyuma yake, si bure.
Ni kweli jani unachokisema na mawazo yako kama ya kwangu mimi, ila tuache tu yapite, tugange yajayo. Kwa maana tulivyobaki hapa kwenye maiti tuwe tukachukulia vibaya na sisi tukahisika kabisa kwamba sisi ndio chanzo cha kufa kwa huyu mtoto. Yaani ni shobo kubaki hapa. Kila muhusika ameondoka. Kwa hiyo sisi tunabaki ni kina nani? Ndugu sisi. Hatuna udugu au jani na yeye. Kwa hiyo ninachokushauri jirani yangu, tuondoke. Maana isije kuwa balaa bure kati ya mimi na wewe.
Sawa.
Yule aliokuwa ananikenekea uzibe tayari ameshakufa. Kwa sasa nimebaki mimi mwenyewe, na sasa ndio naweza nikaenjoy maisha yangu, kwa maana hapo mwanzo hata mwanamke wangu alikuwa anashindwa kukaa katika hii nyumba kwa sababu ya yule mtoto, lakini kwa sasa hayupo. Hii nyumba yote kwa sasa ni mali yangu, na ukubwa wa nyumba na uzuri wake wote kwa sasa ni mali yangu na iko chini yangu. Mamake ameshatangulia mbele ya haki, pia na babake. Yeye alikuwa anangoja nini hapa zaidi ya kuniwekea uzibe? Bora tu nilivyomuua tu. Tena kwa siku ya leo ni siku yangu ya furaha sana. Italazimu niende sehemu yoyote ili nikaumwagilie moyo wangu. Aliyekufa amekufa bwana. Acha sisi tuliobaki tule maisha yetu. Mtoto mdogo kama yule huwezi ukamiliki mali kubwa kama hii. Alafu mimi nikawa nakuangalia. Acha nielekee safari yangu kwanza.
Wewe. Vipi tena na bei sasa unaenda wapi?
Kwa nini unataka upajue mimi ninapoenda ili waje?
Hivi Sauda, unachokifanya unaona upo sahihi kweli wewe?
Kwani vipi? Nimetembea uchi au?
Sio hivyo. Hivi wewe msiba hata wiki hujachukua, hata siku haijaisha. Leo unachukua mabegi yako unaenda kwa huyo bwana wako unamng'ang'ania wewe. Hivi hapa kijijini watu watatuonaje sisi? Mbona atakututia aibu wewe?
Alafu wewe sikiza nikwambie. Usipende kuniingilia katika maisha yangu, sawa eh? Aliyekufa amekufa, hata kama mimi nikibaki hatorudi tena.
Sasa wewe Sauda, mwanzo tumelelewa katika misingi mizuri ya dini. Hatujalelewa kwa hivyo sisi. Wewe tabia umelisi kwa nani? Mbona kwa hivyo? Kwa vile baba hayupo sasa hivi ndio maana unachukua tu vitu unavyofanya wewe, yani ndio unatakavyo hivyo hivyo. Kwanza huyo shemeji yenyewe ambaye wewe unamng'ang'ania, kwanza mimi simuelewi yule. Kwanza mtu mbele haendi, nyuma achezi. Kwanza cheki na midevu yake. Mtu yenyewe kwanza anavyoonekana yule ana roho mbaya hatari. Alafu anavyoonekana kabisa yule pale mshirikina. Na wewe bado unamng'ang'ania, atakuja kutoa kafara bure dada yangu.
Hata nikitolewa kafara, kwani wewe inakuhusu nini? Haya mimi ndio maisha yangu ambayo nilijichagulia, na wewe pia hayo ndio maisha yako ambayo ulijichagulia. Kwa hiyo usinifuate katika maisha yangu, sawa eh?
Basi sasa sikia. Hayo maamuzi yako nataka kuyafanya wewe. Msubiri mama arudi ndio umwage uende. Lakini sio kama unavyotaka kutoka wewe hapa. Kiolela olela.
Sasa basi, safari yangu mimi naenda. Mama akija ukitaka utamwambia, usipotaka usimwambie, mimi ndio huu.
Ha! Yaani Sauda kuniambia mimi maneno haya, anajifanya kakua sasa hivi. Mtu yenyewe anayemng'ang'ania basi. Sawa.
Hapa ndo sehemu niliyohifadhi mwili wangu, na hapa ndo sehemu yenye kumbukumbu ya maisha yangu. Tunaweza tukaenda.
Zungumza, umenisimamishia nini? Kwa maana na safari yangu muhimu sana.
Ehe. Afadhali tumekutana. Kwa sababu sijahudhuria kwenye ule msiba, najua kabisa kilichotokea. Yule mtoto amekufa, na jinsi alivyokufa kimaajabu ajabu sana. Hakuwahi kuumwa yule mtoto. Na jana tu yule mtoto alipita pale nyumbani kwangu na watu wenzao wanacheza. Sasa tuachane na hayo. Unajua ni mtu mzima, una akili zako timamu. Unalijua hilo?
Nilijua umenisimamisha hapa utaongea kitu cha maana. Kumbe ndio wote wale wale ambao ulikutana nao kilabuni wanalopoka tu. Na wewe kumbe ni mmoja wapo eh? Umekosa kazi ya kufanya naona. Ndio maana unaongea ongea tu. Hebu ongea cha maana. Kama hauna chengine niondoke.
Ila nisilopoke. Ngoja jambo la busara nilifanye, ni kusikiza mwili wangu unasemaje. Ndio vile vile naofikiria na mwili wangu na umesema hivyo hivyo. Ngoja nikupe historia fupi ya mshikaji anaitwa Unju bin Unuki. Huyo jamaa alifiwa na babake na mamake, alilia pale, akamwaga chozi, chozi limemtoka. Chozi limemtoka, akajaza jaba moja na akajaza simtenki ile ya milimita 1000. Unaambiwa akalia yule mshikaji, kalia akalia, akaja mjomba wake mmoja huyo. Akamwambia, "Mbona unalia? Nyamaza, hili limetokea." Jamaa akasema ha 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 ha. Aliposema vile tu akajaza bahari nzima, bahari ya Hindi. Unajua bahari ya Hindi wewe? Kwa hiyo unatakiwa uwe na huzuni. Mdau ukae nyumbani, ufikirie msiba umetokeaje na mambo mengine yaendelee. Sasa wewe kutwa kiguu na njia kwenye kijiji, Wanakijiji kwa atakufikiriaje?
Najua umeongea mengi sana, lakini unaonekana wewe hauna akili. Hauna akili. Alafu kingine, kumbuka aliyekufa ameshakufa. Na kisha kufa la kwake duniani linakuwa halipo. Ila sasa sisi tuliobaki ndio tunaendelea kusurvive na kuishi kwenye hii dunia na kula raha. Sasa wewe ukijifanya ule msiba umekugusa, basi kamfufue yule, alafu ishi naye. Hebu niache niendelee na safari yangu bwana. Unaonekana huna akili kabisa. Mimi nikajua una mambo ya maana.
Sawa, wewe ongea. Ila mimi yao yangu nimeyatoa kwa sababu nilikuwa dukuduku moyoni.
Naona umekosa kazi za kufanya. Katafute kazi za kufanya.
Jirani! Za saa zino jirani.
Salama kabisa. Kama unavyoniona, nipo safi.
Haya jirani yangu. Zatangia msibani.
Za msibani ni nzuri kiasi. Pia kiasi ni mbaya. Ila kwa kila mtu anavyolichukulia ile jambo la msiba.
Bwana jirani, nataka tutete. Yaani nimekaa naona mwili unaniwasha. Yaani siwezi kukaa na hichi kitu. Hivi jirani yangu, wewe ule msiba umeuelewa? Yaani ule msiba sijauelewa mwenzio. Kwanza show inaanza. Mtoto wa watu hajaumwa jamani, ule mtoto. Kafa. Mazingzongo msibani, wameenda kuchimba kaburi. Masaa na masaa tumekaa pale, mtoto wamemlaza tu pale chini. Halafu huyo mjomba wake hashtuki, hatikisiki, mkavu. Hivi jirani, kuna kitu sio bure mimi nakwambia.
Hayo mawazo niliokuwa nayo jirani, kama niliokuwa nayo mimi. Tena kingine cha kuongezea, huu muda ambao napita hapa kwako, nimetoka kukutana na mjomba njiani, tena akiwa kavesha na anaonekana kutoka kilabuni yule, katoka kunywa. Na nilipojaribu kumuuliza kwamba mjomba, inawezekana vipi unakuwa kiguu na njia baada ya msiba, wakati muda huu wewe ndio kukaa nyumbani na kupanga mipango mingine, lakini wewe unaonekana hauna mawazo yoyote, hauna huzuni, yani ni mtu wa kawaida tu kama halijatokea tukio vile kwako. Ila alichonijibu nimeona shobo kumuuliza, yani ananiambia oh, msiba umepita na yule aliyokufa ni mtoto, kwa hiyo hata tukimuongelea, hata nikiwaza, hata nikiwa na huzuni hawezi kurudi tena duniani. Jirani, kitu kingine ninachokwambia, ila hii ni siri, anavyoonekana yule mjomba sio mtu mzuri.
Uko sahihi jirani yangu. Yule mbaba yule kuna kitu kinaendelea. Ila ndugu yangu tuyaache maisha ya watu. Sio tukaonekana sisi ndo wanga, sisi ndo wachawi. Mdomo koma, kazi yako kula.
Ila ngoja nisikize mwili wangu unasemaje. Ya, sawa kabisa. Tuyaache hayo jirani. Kwa maana hata wahenga wenyewe wanasema kwamba mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kwa hiyo tufunike kombe mwanadamu apite. Tuyaache hayo yapitege, tusiwe na shoboshobo kihelehele.
Haya. Safari ya wapi?
Nataka niende msituni kidogo nikatafute wanyama angalau wa kulia usiku. Si unajua tena leo kulikuwa na msiba tumekula ubwabwa, lakini tuache yapite.
Aya, ukiwa unaendaga kuchukua hivyo visotojo hivyo, huo unatugia si majirani zako. Maana wewe mchoyo wewe, vya wenzako mdomo mkubwa. Ukiwa mchoyo sio mroho.
Kwanza afadhali nilipokukuta hapa. Kwa maana muda si mrefu nilikuwa nawaza nikupigie simu. Kumbe ningepoteza vocha yangu bure tu. Ah! Bora hata subira yangu ilivyokuwa imeniweka sawa. Ah! Karibu. Mawe fa jambo zuri sana kuja mwenyewe.
Ulikuwa wapi bana? Mimi mdote nimekaa hapa na kungojea huko nyumbani, nimetoka mikosi mikosi mikosi, nafika hapa wewe haupo. Ah, bana mimi umenikwaza.
Usijali jamani. Na wewe tena kwa kudeka. Ah. Unajua nini? Unajua siku ya leo ni siku muhimu sana kwa upande wangu. Ndio maana nikaona baada ya ule msiba ikabidi nielekee sehemu kwanza kwa ajili ya kujipoza. Si unajua tena ili mali nitoe mawenge. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa kule kwa muda mrefu, nikaona kwamba kidogo niweke akili yangu sawa. Si unajua tena?
Haya vipi? Baskeli ipo wapi? Nakuona upo wewe mwenyewe. Na sijakuzoea ukiwa hivyo.
Ah, kuhusiana na baskeli unajua tena baada ya kupiga piga vile vitu vyangu nikaona kama mwili unazidi kuchoka, kwa hiyo nikaamua nijiongeze kuiacha kwa mzee Rashidi pale. Nisije nikauzia vijana baskeli yangu bure bure bila mshahara wote. Kwa hiyo nimejiongeza hivyo kuja kwa miguu. Ehe. Na vipi wewe uko nyumbani? Jinsi ulivyoondoka, kwa maana namjua mamako na mdogo wako walivyokuwa wanipendi, sidhani kama atakuwa amekuacha salama kuja kwangu.
Yaani nimeliamsha timbwili huko nyumbani, unajua timbwili mpaka nimefika hapa, Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Ehe. Ila usijali. Kwa sasa tutakuwa tunaishi wawili tu. Kwa maana yule mtoto alikuwa anatuzuia, tunashindwa jinsi ya kujinafasi na kufanya mambo yetu kwa uhuru, kwa sasa hayuko duniani. Kwa hiyo hii nyumba kuanzia sasa ni mali yako, ni mali yetu. Kwa hiyo kuwa huru tu mke wangu, wala usijali. Na kuhusiana na ndugu zako, mimi najua kwa sababu tu mchongo pesa, ila kwa sasa jisikie huru tu. Kuwa huru mama watoto, wewe ndo mama mjengo.
Yaani mimi hapo ndo ninapokupendea mpenzi wangu. Yaani hapa nina furaha, unajua furaha, natamani hata nirukeruke, nipige kelele. Sasa hivi na imani nitaishi kwa amani na furaha. Mungu asante.
Usijali. Nafurahi sana kusikia hivyo. Basi ingia ndani bwana, unajua tena muda tayari, maana wenye vijicho vya husda wasija wakatutazama hapa wakasema oh bwana wale wameshirikiana kumua mtoto. Unajua tena mtaani kwa maana maneno. Hebu ingia ndani bwana. Kwa sasa ndio nitaishi kwa amani. Aliyekufa amekufa bwana. Yaani siku zote eti niishi kwa mashaka mazito. Kisa katoto kadogo kama dadangu tu amefariki. Habakie kama nani? Huu ndio muda wa kujinafasi na kuishi maisha mazuri. Mjengo mkubwa, mke mzuri, mtoto si wa Kiarabu ana asili ya Kichina. Nisiongee mengi wakanisikia wapambe, maana mtaani husda kibao na maneno wasiokuwa na nilio na kichwa wala miguu. Ah, maisha nisipoishi leo vizuri nitaishi lini?
Mtukufu Malkia, inatupasa sasa turudi nyumbani, maana ule mwili wako ushauhifadhi. Mimi nachokuomba wote kwa pamoja turudi nyumbani ili tukaendelee na majukumu mengine.
Hapana, siwezi kurudi nyumbani mpaka nihakikishe yule binadamu aliyekuwa na tamaa nimlipize kisasi.
Vipi kuhusu mimi? Maana huu mwili wa binadamu niliochukua unanitesa sana, maana ni mwili mchafu. Na kingine, kama unavyojua sisi majini hatuwezi kuishi hapa duniani bila kutegemea damu. Kivipi mimi nitaweza kuishi hapa?
Utaishi tu kupitia damu za wanyama na binadamu wasiokuwa na faida, lakini mimi siwezi kuondoka mpaka nilipize kisasi.
Mke wangu, mimi ndo natoka. Ila kuna simu nimeipata hapa. Maana kuna kazi nimeipata, kwa hiyo itabidi niende. Ila si tu la kurudi. Kama ndani ya dakika 10 au 9. Kwa hiyo natakiwa makini sana hapa nyumbani. Kwa maana tunaishi na watu ambao wasiotupenda. Tena ukiangalia hapa mtaani hapa watu wengi hawanipendi. Kwa hiyo unatakiwa ushinde ndani, aiza ujifungie na usitoke kwenda sehemu yoyote mpaka nitakaporudi. Na sio utakuwa umenielewa.
Ndio nimekuelewa mume wangu. Basi nawe usichelewe kurudi. Mimi bana sitaki kukaa peke yangu. Si unajua nishakuzoea mpenzi wangu.
Mke wangu, ushaanza kudeka tena. Yaani tokea nikusifie mke wangu wewe ni mzuri, mtoto mweupe, una sura ya Kichina, basi mideko imeanza. Kama nilivyokuambia, dakika 9 au 8 au 10, sitochelewa kurudi. Kwa hiyo usijali mke wangu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, itabidi uwe makini. Usitoke na kwenda sehemu yoyote. Lazima utakuwa umenielewa.
Haya sawa, ila usisahau zawadi yangu.
Usijali mke wangu, zawadi tena. Mimi shombe shombe wa Kitanga. Usijali mke wangu, kuhusu zawadi nitakuletea.
Haya sawa mpenzi wangu. He, sasa mbona unataka kuacha viatu jamani?
Mke wangu, mawazo ni mengi sana. Ila kwa kuwa nimechelewa, hizi nitavalia hata mbele ya safari.
Haya mume wangu.
Haya, usiondoke.
Haya, bye.
Haya.
Ewa. Unajua ni kitu kizuri sana kukutana na shehe kama wewe. Kwanza kabla yote, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Salamu alaykum shehe. Kisha mambo mengine yanaendelea. Unajua Shehe Kikofia, huu mguu unauona ulikuwa mguu wako. Na maanisha nilikuwa naenda kwako hivi. Na nikawa bahati kukutana hapa njiani. Bwana, mimi kama unavyonijua, shughuli zangu ni kuwinda. Pia leo nimepokea kazi ya kwenda kulima. Kesho asubuhi na mapema natakiwa niende nikalime. Lakini kama unavyonijua, mimi na kulima tofauti kabisa. Sio kazi zangu hizo. Kwa hiyo ile kazi ni bora nikupe wewe Shehe Kikofia. Kisha mimi niende nikawinde huko polini. Kwa hiyo jambo la busara ni kuniambia kuwa upo sawa ama sio sawa, ili mimi niende nikaweke taarifa nijue nafanyeje.
Ndugu yangu, kama kweli uko unakuja nyumbani kuniambia masuala hayo, mbona umefika shehe wangu? Wewe ongea na bosi wako, mwambie nishapata mtu, nitaenda nitaifanya kazi vizuri kabisa.
Ewa. Pia kuna jambo moja, something because I do to do, nataka nikwambie. Lakini jambo la busara ni kusikiliza mwili wangu unasemaje.
Wewe ushaanza.
Ewa. Mwili wangu umeniambia kuwa nikwambie. Unajua ule msiba uliotokea pale, wewe ni kwa ndugu zako. Tena yule mfiwa wewe ni shemeji yako kabisa. Alafu vitendo unavyofanya sio vitendo vizuri. Kwa maana leo nimekutana naye njiani, tena akiwa amelewa hatari. Lakini kimisingi ya dini haitaki mtu kufanya vile. Ona kuomba uende ukamshauri shemeji yako, kitu anachokifanya sio kizuri, na wanakijiji akija kumuona basi atamuhisi vibaya na atajua kabisa kwamba wewe ndo kamuua yule mtoto. Kwa hiyo nenda ukamshauri shemeji yako. Hii taarifa tu nimekwambia.
Stop. Hivi wewe nikuulize swali. Maanake tangia umekuja hapo umeng'ang'ania shemeji, shemeji, shemeji yako, shemeji yako. Mtu shaonge masuala ya kazi ungeenda. Hivi lini umesikia pale nyumbani oh? Kwa kina Kofia bwana kuna shughuli. Ndoa Sauda anaolewa lini umesikia hiyo taarifa? Au unaongea ongea tu anaolewa anaolewa. Wewe shemeji yangu kuanzia lini ule? Lini kaleta posa nyumbani wewe?
Sheikh Kofia, hicho kitu anachokisema sio kizuri. Na yule ni shemeji yako. Na maanisha kuwa ni mme wa Sauda dada yako.
Hiyo ni kitu kizuri sana kwenda kumpa ushauri aache vitendo anavyofanya kama yeye ni mtu mzima. Jambo ni la aibu lile.
Sasa wewe naona kabisa huu ushakuwa mwingi. Manake mada za kuongea zishaisha. Unaweza ukaenda.
Lakini
nenda bwana.
Hivi mimi natoa ushauri mzuri. Yeye aniona kama chizi na sio yeye tu. Hata shemeji yake pia. Ila umbea koma. Asisikia mkuu uvunjika guu. Tajua wenyewe.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ni tatizo? Kimekuta nini jamani? Mke wangu. Mke wangu. Jamani, nini kilichomkuta? Mke wangu. Mke wangu amka basi. Hebu amka. Nini tatizo? Twende ndani.
Shika habari yako.
Nasema mwanangu ni msiba kaka. Leo liniuma sana mwanangu. Alafu mjomba wake mwanangu anaongea yani kama vile hajafiwa yani. Anaongea bila hata uchungu.
Sasa ni wazee masaa matatu mtoto amekaa juani. Hata huruma hawana yani.
Mimi kilichonishangaza pale msibani, nimekaa na shangaa nimeona mtu kaja nywele haeleweki, sikatokea wapi ile jamaa rafiki yangu.
Sema kweli, wale walichokifanya kile kitu kile Sio vizuri kabisa. Yaani ile jambo la aibu sana.
Yaani kama ungekuwa unajua aibu basi usingemruhusu dada yako siku ile ile siku ya msiba kwenda kule jamaa kule rafiki yangu. Hata siku kupita haijapita. Yaani hata tatu kulala hajalalia rafiki yangu. Wewe naye nini babu?
Huyu hapa na dada yake ndo wachawi. Yaani mtu kafa leo tu, mtu kaenda. Dada yako muelekeze, ungeongea nange kuelewa.
Alafu mtu wenyewe anaenda kutoka naye rafiki yangu. Sio angetoka na mimi samboyo kicheki mimi nilivyo. Sio kwa shemeji yangu wewe.
Wewe naye acha kujipakulia minyama sana. Shemeji yake nani?
Hamna.
Hizo tamaa sasa na wewe.
Yaani nyinyi leo kuniambia maneno kama hayo mimi. Yaani tumekaa hapa fresh mnacheza draft. Lakini kumbe mlikuwa mnasubiri tu mimi niongee mwanze kunisema.
Kusema nakwambia ukweli, kanzu kubwa.
Sasa ndio ukweli ndugu yangu.
Ukweli unauma siku zote.
Ukweli gani? Sio hivyo mashehe. Yaani kama mimi ningekopolea msela yani. Wenyewe na kauli zao, bwana unanurushia, unanurushia.
Sera gani bwana kwenda kule? Bonge la kanzu.
Lakini kwa vile mimi shehe, mimi acha nimwachie Mungu tu bwana mashehe. Yaani nyinyi kama mnadhania hivyo sawa.
Ah.
Sio wa tamaa.
Etie shehe, cheki kofia lake.
Sio wa tamaa.
Mwaka kwanza na kofia lake, kabiti kibindo.
Wewe shehe gani?
Na mwaka huu mtatolewa kafara, maana soko kwa laki vitu visivyowahusu.
Ni kitu gani kilichomkumba mwanamke wangu? Na mbona hili jambo linaonekana ni la ajabu sana? Kwa maana nilivyoondoka nilimwacha akiwa yuko vizuri tu, lakini nashangaa baada ya kurudi mambo yamekuwa tofauti. Nimeshagundua kitu. Isije ikawa hao wanaonizunguka hapa ndio wamefanya mambo yote ili mradi tu wanirudishe nyuma. Hapa napaswa kuwa makini sana. Huenda wakawa tayari washamtumia hata jini kumdondosha mke wangu ili mradi tu wanifelishe. Sasa itabidi kuna kitu nikifanye. Nimepata kitu.
Wewe tena. Kila nitakapoenda lazima nikutane na wewe. Haya, safari ya wapi na hiyo migongo na ulisema unaenda polini?
Unajua jirani, mimi nimeshindwa kwenda porini kwa sababu leo kipindi nipo njiani nimekutana na bosi wangu, na kitu cha kunishangaza leo imekuwa tofauti kidogo. Hajanigea tena ile kazi ya kwenda kutafuta vinyama porini, bali amenigea kazi ya kulima. Na kama unavyojua jirani, mimi na kulima tofauti kabisa. Yaani masuala ya kushika jembe na kuinama sio vitu vyangu. Ila ukiachana na hilo, kuna kitu nataka nikwambie
Umbea gani huo tena na wewe? Mbona nikosha?
jirani. Kabla ya kukupatia hiyo taarifa, jambo la busara ambalo mimi natakiwa nilifanye ni kusikiliza mwili wangu unasemaje. Ewa, ni kweli kabisa, mwili wangu pamoja na mimi kiujumla tumeafikiana ile jambo nikupatie. Unajua kitu kilichonisimamisha nisiende porini sio bosi tu peke yake, bali nimepishana na binadamu mmoja huyo, na alikuwa haeleweki kabisa. Cha kwanza, chini alikuwa kama mlishompoto. Cha pili, halikuwa haeleweki, na hata nilipojaribu kumpa salamu hakuitikia kabisa, na alikuwa amenuna kiasi cha kwamba ametoka kugombana na mtu. Na cha tatu, ukimwangalia kwenye sura yake kwa haraka haraka huwezi kutambua kwamba ni mwanamke ama ni mwanaume. Kwa hiyo jirani yangu nikaogopa na nikaamua nigeuze ili niende nikapumzike nyumbani, ili kesho asubuhi na mapema niweze kwenda porini tena.
Huyo mtu unayemzungumzia hapa, mimi nishai kumuona.
Alikuja msibani unajua. Yaani ni waajabu kweli. Na hapa kijijini hatujawahi kumuona kabisa. Ni mgeni anaonekana. Ila na wewe uachage umbea. Acha kufukunywa vitu. Utakuja kuuponza wewe. Shauri lako. Haya, una jipya au yote ya zamani?
Ah, yale yale tu jirani yangu, hakuna jipya.
Haya, wasalimie kwenu.
Mambo vipi?
Poa, ongea haraka kwa maana na haraka nataka kuondoka.
Sasa una haraka nini? Sikia nikwambie. Katika kijiji kizima hapa mimi wananielewa mimi ni nani. Sasa wewe nimekushika tu mkono hapo, unajifanya unanikataa kataa. Hebu sogea basi tuongee. Njoo basi.
Hebu niachie wewe vipi? Ha? Una haya wewe?
Unakosa bahati ujue. Alafu watu kama wenyewe baadaye ndio mnaenda mnalalamika kwa waganga. Oh, hatuelewi, hatuelewi. Kumbe wewe wenyewe. Alafu mwenzako mimi ananigombania kijijini, nashangaa wewe vipi? Njoo.
Bwana niache, sitaki.
Wewe vipi sister wewe? Umekosa bahati kubwa sana ambayo hutopata maishani mwako. Sasa unalinga una nini wewe? Mwanamke yenyewe mbaya. Ungejiona kwanza usingelingia mimi. Katika kijiji kizima wananijua mimi nani hapa.
Bado sio kwa muda huu, kwa sababu hili ni kosa lake la kwanza, haipaswi kumwadhibu, ila ataporudia tena adhabu itafuata.
Gani ambacho nilichokutana nacho kule, na inaonyesha kuwa ni kitu cha maajabu sana. Alafu cha kutisha zaidi, inaonekana kama kwenye jumbile kama ya maiti, tena inaonekana kuwa kama ni maiti ya mtoto mdogo, na ikiwa imefungwa na sanda nyeupe. Au ni kiini macho, kuna watu wananichezea kwa sababu ya wivu tu wa kimaendeleo. Kwa maana kwenye kijiji hiki watu wengi hawanipendi sana. Isije ikawa wananichezea mchezo, ili mradi tu niondoke hapa ninapokaa. Mpaka hata hapa nilipofika, hata siamini kama nimefika. Hebu kwanza niangalie huku, isije ikawa labda anaweza akatokea tena hata kwa upande wangu wa kushoto. Kwa maana mpaka hapa nilipofika siwezi kuamini kama nimefika mwenyewe, na sio kwa mbio zile. Acha tu, ila nitaujua ukweli ni kitu gani ambacho kinachosumbua. Na hapa kama umeanzisha, na mimi nitamaliza.
Kwa nini watakaopajua mimi ninapoenda ili waje?
Hivi Sauda, unachokifanya unaona upo sahihi kweli wewe?
Kwani vipi? Nimetembea uchi au?
Sio hivyo. Hivi wewe msiba hata wiki hujachukua, hata siku haijaisha. Leo unachukua mabegi yako unaenda kwa huyo bwanako unamng'ang'ania wewe. Hivi wewe kijijini watu watatuonaje sisi? Mbona atakututia aibu wewe?
Alafu wewe sikiza nikwambie. Usipende kuniingilia katika maisha yangu, sawa? Aliyekufa amekufa, hata kama mimi nikibaki hatorudi tena.
Dada yako mwelekeze, ungeongea nange kuelewa.
Alafu mtu wenyewe anaenda kutoka naye rafiki yangu. Sio angetoka na mimi samboyo kicheki mimi nilivyo. Sio kwa shemeji yangu wewe.
Wewe naye acha kujipakulia minyama sana. Shemeji yako nani?
Hamna.
Hizo tamaa sasa na wewe.
Yaani nyinyi leo kuniambia maneno kama hayo mimi. Yaani tumekaa hapa fresh mnacheza draft. Lakini kumbe mlikuwa mnasubiri tu mimi niongee mwanze kunisema. Hivi kauli chafu ambazo naambiwa, maneno mabaya watu wanasema, kisa tu Sauda dada yangu mimi. Ila kwa nini anatokea hivi? Na wakati mtu mwenyewe kama anaishi Maka, kumbe anaishi tu hapo mbele. Ila mwanzo alikuwa mbishi sana, labda kwa sababu tu alikuwa na hasira zake. Ngoja nikajaribu leo kuzungumza naye, labda atanielewa. Lakini sijui atakuwepo saa hizi, ila nahisi nitamkuta. Cha kufanya hapa nienda nyumbani kwake nikazungumze naye.
Mbona kama kijiji kimebadilika badilika hivi? Yaani kimekuwa rangi nyekundu sio nyekundu, nyeusi sio nyeusi, yaani hakieleweki eleweki. Na yule mtu niliyokutana naye, yaani sijamuelewa kiukweli. Kwa maana alivyokuwa pekupeku, yaani kiasi cha kwamba kama mlisho mpoto. Na hata nilipojaribu kumsalimia hakuitikia kabisa. Kingine kinachoshangaza, kwenye uso wake anamelemeta. Yaani kama mwanamke si mwanamke, mwanaume si mwanaume, yani aeleweki eleweki yani. Na hata nilipojaribu kumuuliza jirani, majibu aliyonijibu kiukweli, moyo wangu umestuka kwa mara ya pili. Yaani anasema kuwa hata pale msibani alikuja binadamu na watu wote walimshangaa.
Hapa sasa itabidi kuwinda nisiende. Itabidi nibaki ndani nijifungie. Kwa maana naweza nikaiponza roho yangu pamoja na nafsi yangu. Mbona kama roho imekataa hivi? Ila ukiachana na roho, ngoja niusikize mwili wangu unasemaje. Wala. Mwili umekubali. Niende nikazunguruke zunguruke kidogo mtaani. Kwa maana naweza nikapitwa na vitu vingi sana, alafu nikaja nikajijutia. Pia hata nikiendelea kukaa ndani naweza nikafa, kwa maana sina chakula wala maji sina. Ngoja kwanza nizurure zurure ili nipate chochote kitu. He, mlango nao unanigomea.
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Karibu shehe.
Asante. Bwana shehe wangu, mimi ndio zangu nyumbani, nimekuja hapa kwako. Lengo langu kubwa na dhumuni langu, na shida ya dada yangu Sauda, nataka nizungumze naye.
Hivi shehe, huyo ni mtu gani ambaye alikuelekeza au aliyokuambia kuwa dadako Sauda anapatikana hapa? Na kama kutakuwa kuna mtu amekuelekeza kuwa dadako Sauda anaishi hapa, basi atakuwa amekosea. Huenda ikawa sehemu nyingine, lakini sio mahali hapa.
Hapana shehe wangu, ukisema sijui nani kanielekeza, nani kaniambia, unakuwa kama unazunguka zunguka sana. Mbona mimi najua. Na hata kipindi anaondoka nyumbani aliniambia kwamba anakuja kwako. Kwa hiyo hakika ninao. Hivi shehe wangu, jifikirie, huku kote nilipopita, nimepita nyumba ngapi? Nimepita watu wangapi? Mbona sijauliza wao? Nimekuja kwako. Hebu shehe wangu, tusizungushane. Nipe dadangu mimi niongee naye.
Unajua, nilikuwa nakaa na skuti, nafikiri, lakini mwisho wa siku nikawa nakosa majibu, mpaka nikaweka uamuzi huenda niende kwa mganga. Lakini Mungu akaniambia subiri, kuwa na subira, majibu yako utakuja kuyapata. Hatimaye nimeweza kupata majibu yangu leo. Ama kwa hakika asilimia 100% wewe unaonekana shehe ni mchawi.
Subhanallah.
Kwa sababu unaonekana ni mbishi sana. Na hata yale mazingzong mauzauza yananikuta katika maisha yangu, yananisimanga. Yani inaonekana kuwa wewe shehe ni mchawi, ni mshirikina.
Yaani shehe, mimi nakuja hapa kumuuliza dada yangu, unaita mimi mchawi shehe? Kweli? Hivi mpaka uje sometime uje unajiuliza eti hivi dada yangu kakupendea nini? Yaani mtu ndugu yake nakuja unaita mimi mchawi, sijui mimi jini, Mungu akakuletea mchawi nyumbani kwako. Kwa hiyo nimeganda hapo, unapoona hapa nimeganda, mimi ndo mchawi.
Sasa sikia, mimi naomba uondoke, kwa maana ninavyokuona utakuwa umekosea njia. Na wewe dada yako si Sauda ambaye unamuulizia haishi mahali hapa. Kwa ondoka, maana nisije nikaingia ndani nikachukua panga nikakukata shingo yako, alafu watu wanaonizunguka wakiniona wakasema huyu jamaa mbaya, amefanya kitu kibaya, kwa nini amemuua huyu kijana, mbona hajamkosea? Hebu ondoka. Ondoka.
Sawa shehe wangu. Mimi naenda.
Ondoka.
Inshallah shehe wangu. Kama dadangu yupo au hayupo, anajua Mungu. Mimi naenda.
Inshallah. Kama kijini Kama kimetumwa kishafeli.
Mume wangu, unawaza nini? Mbona nasikia unaongea peke yako na sio kawaida yako?
Amna mke wangu. Unajua si watu wengine mataila, si machizi. Hivi katika huu mji mtu akupotea njia kweli? Eti mtu amekuja hapa anaulizia, "Oh, nataka niende kwa Mzee Rashidi." Si Mzee Asumani, si ni Mzee Rashidi. Yaani si ni bange?
Atakuwa kavurugwa huyo au madeni? Maana mtu nao kidaiwa sana.
Ndio hivyo mke wangu, ila tuachane nayo.
Au itakuwa anavuta bange?
Nazishambangua kabisa.
Hivi naota ama yule mtoto ambaye nimepishana naye si ndio yule ambaye amekufa na tumemzika hivi juzi juzi? Inawezekanaje akawa anaonekana bado anaishi? Makubwa haya. Unaweza ukasema umeona kila kitu kwenye hii dunia, kumbe kuna vitu bado hujaviona. Ni taabu. Ila kwa ule msiba ulivyokuwa una utata na yule mjomba wake kwa vitu anavyovifanya, huenda ikawa yule mtoto hajafa, ila kuna sehemu amemweka na anabaki akizunguka zunguka tu. Sawa, nitahakikisha nafanya juu chini ili nijue ni nini kinaendelea, maana inaonekana kuna kitu si bure. Du!
Mtukufu mpendwa Malkia, kama hutojali kuna kitu nataka nikuombe.
Ni kitu gani hicho ambacho unataka nikupatie kwa sasa?
Mtukufu mpendwa Malkia, nilikopo naomba ruhusa yako kama hutojali nirudi ujinini, kisha nitarudi tena hapa duniani.
Hapana, kumbuka umechaguliwa kunilinda mimi. Hakuna kuondoka mpaka nikupatie ruhusa yangu, au nitakapomaliza mambo yangu ndio nitakupa ruhusa.
Sawa, nitafanya kama usemavyo.
Habari
Salama.
Pendo, nakuona umeshika ndoo ya kijani, naonekana kabisa unaenda kisimani. Na huku unaenda wapi?
Inaonekana wewe huna akili. Umeniona nabeba ndoo na huku ni kisimani, afu unaniuliza naenda wapi? Wewe uko sawa kweli?
Na tusicheleweshe mada. Unajua Pendo, wewe ni mtoto mzuri, mrembo, yani mrembo wa kijiji chote hichi, hakuna anayekufikia kwa uzuri. Pia kuna kitu nahitaji nikwambie.
Nakusikiliza.
Kabla ya kuambia hicho kitu, jambo la busara ambalo natakiwa nilifanye ni kusikiliza mwili wangu. Haswa. Unajua yule mtoto alivyong'atwa na nyoka, mimi nikaenda nikamvuta yule nyoka, nikamvuta, akaja simba mkono wa kushoto nikamshika, nikamvuta domo lake, nikavuta miguu yake, akaja tembo mkono wa kushoto nikamshika, akamvuta domo lake, nikavuta pua lake, nikamtupa, nikamjegeja, nikamjegeja. Mimi shupavu wewe, mimi jasiri, ninaweza kuua tembo watano na huko mapolini wananijua vizuri. Kwa mimi ndo kila kitu. Nikiingia mimi wanyama wote kimya.
Kwa hiyo wewe iko ndo kilichokufanya unisimamishe? Umekosa kazi za kufanya. Sasa nisikilize kwa makini. Iwe mwanzo na mwisho. Popote utakaponiona, nione kama sumu.
Baada niusikilize mwili, mimi nikasikiliza mdomo. Ama kweli domo langu zito. Yaani baada ya kumwambia ukweli, mimi nikaanza nikazunguruka we, sijui tembo, sijui simba. Yaani masuala ambayo hahusiani kabisa na lengo husika. Hivi ningemwambia tu ukweli na yule angekubali eh? Usiku angekuja geto, ingekuwaje? Ila Wamasai wenyewe wanasemaga one day, yani siku moja ataingia kingi na atakuwa mke wangu.
Yaani mume wangu, leo nimemiss kula la muhogo na samaki mkubwa.
Nilijua tu, kwa maana wenyewe nakwambia ukishaona mtoto wa kike ashaanza kudeka, basi ujue kwamba kuna dalili tayari zishaanza kuonekana. Huenda ikawa labda ile ndoto yangu ya kupata mlisi wa kulisi hii nyumba na mali zangu ikawa tayari. Haya sasa, nataka uniambie, huyu samaki unamhitaji wewe wa maji baridi kutoka kwenye mto au yule wa maji chumvi kutoka baharini?
Nataka samaki kutoka mtoni.
Basi usijali mke wangu, kwa kuwa kwa siku ya leo na safari ya kuelekea Dar es Salaam, basi nitahakikisha wakati wa kurudi lazima tu nitapitia mtoni kwa Azizi Ali. Tena kweli nitakuja na samaki mkubwa akiwa mzuri. Usijali mke wangu kuhusu hilo. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Ile siku wakati nikiwa narudi nilikuta ukiwa umedondoka hapa. Na kingine, tokea nimekufahamu mke wangu, hauna matatizo sio ya kuumwa labda kudondoka, sio kusikia kizunguzungu na maradhi mengineyo. Kwa hiyo unachoshangaa na kujiuliza kwa nini ulidondoka chini? Alafu nikiangalia mpaka sasa nashindwa kupata majibu yote ambayo yanaendelea kuhusiana na wewe. Unaweza ukaniambia una tatizo gani?
Yaani mume wangu ulivyoitaja hiyo siku, moyo umefanya paa. Maana sitaki hata kuikumbuka. Maana kipindi nafagia nilichoonana nacho.
Mke wangu, mbona inaonekana kama kuna kitu umekiangalia alafu umesita kuongea? Ni nini kinachoendelea?
Yaani nilivyokuwa nafagia ile na
Lakini mbona kama unaonekana kama kuna kitu ambacho unakiangalia halafu hakionekani? Una matatizo gani wewe?
Hamna mume wangu, tuondoke ndani. Twende. Mume wangu mimi naenda ndani, tunakuta ndani, mimi naondoka.
Huyu mwanamke ana tatizo gani? Isije kawa tayari washaanza kumloga au kumpiga juju. Na kama wamenishindwa mimi, lazima wataanzisha kwa upande wake. Ah, hii kweli ishaanza. Na kama imeshaanza haishi mpaka aishi.
Kile nilichokiona siku ile ni cha kweli au macho yangu? Hapana, sio macho yangu. Itakuwa ni kweli. Kama ingekuwa macho yangu au kama ningekuwa nina wenge, kisingejirudia mara mbili mara mbili. Sasa kile kitu kinamaanisha nini? Hapa inanibidi tu nimshirikishe mume wangu. Lisije likanikuta tatizo bure. Lazima nimshirikishe mume wangu imadi tujue kitu gani tutakachokifanya. Naogopa sana. Isiwe kama yule mtoto hajafa atuchezea mchezo.
Hii damu ya binti Bikira niliyokunywa imenipatia nguvu sana. Kwa sasa najihisi kiumbe mwenye nguvu sana, na hata kazi ya Malkia naweza nikaifanya kwa usahihi mkubwa, na nitaendelea kunywa damu mpaka kazi ya Malkia itapotimia.
Samahani bwana shehe wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Shehe, kwanza nianze na samahani shehe wangu. Mara mwisho pale kijiweni nilikuchalazia sana kuhusu dada yako. Lakini unajua sisi vijana bwana, tunapokaa sehemu ya pamoja tunakuwa tuna vibe ile, unalijua eh? Kwamba na mimi nafuata mkumbo eh, lakini sikutegemea kama nitazungumza maneno yale kwa ubaya. Kwa hiyo nakuomba kwanza unisamehe sana sana shehe wangu.
Kijana, kama umenisimamisha lengo lako hilo haina shida. Maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70. Kwa hiyo mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja. Na sio leo tu. Nilikusamehe tangia muda, tangia ile siku nilipotoka tu pale. Nilikuwa sina kinyongo na wewe. Kwa hiyo kuwa free kijana.
Shehe, jambo la pili kwanza naomba kwanza unisamehe kitu ambacho naenda kuzungumza hapo. Shehe, mimi nataka uwe shemeji yangu. Nampenda sana dada yako. Lakini sijui kwa nini umeenda kumpa yule mtu mzima ambaye umri ushaenda. Ukaniacha kijana kama mimi hapa kijijini, handsome boy wa kijiji hiki kama unavyoniona. Na mimi natamani sana shehe ubadilike. Sitaki wewe shemeji yangu uwe muda wote unavaa makanzu hivyo. Unajua upendi. Kanzu moja hilo hilo unashindia nalo, unafanya kazi nalo, unalimia, unalala nalo. Nataka ubadilike bwana shehe wangu eh.
Hivi nyinyi watu wa kijiji hiki mnanitafuta nini mimi? Maana sio wewe tu. Hata wewe mwenzako unazungumzia sijui mtu mzima, sijui nani. Kwa nini mnataka nini familia yangu? Mbona mnaifuatafuata? Eh? Mwenzako hivyo hivyo unaongea hapo. Mwenzako kamchukua dada yangu kaganda naye. Wewe naye unanifuata mimi. Oh, mimi nataka niwe shemeji yako. Kwa nini mna shida gani? Sikia sashe wangu. Yaani kama umenisimamisha hapa, lengo lako kuniambia hivyo. Nakuomba tu siku nyingine ukiwa una cha kuongea ukiniona usinisimamishe.
He, she, unalinga. Mimi nataka niwasaidie familia yenu. Nimejitolea kijana ni boy wa kijiji hiki na unakataa. Sawa, kama hutaki sawa, lakini mimi kwa mapendekezo yangu nataka tu niwasaidie. Sawa?
Hapa si bure hapa. Kutakuwa kuna kitu. Kwa maana ili eneo mimi napitaka pitaga sana. Lakini leo limetokea kunivutia mno. Na kama ingekuwa eneo la makaburini, ningeona kabisa watu wamekuja kuzika. Ila ni eneo nalijua, eneo la msitu na sehemu ya mawindo yangu. Hapa kama hakuna mali hapa, basi kutakuwa kuna kitu kingine ila cha thamani. Labda utakuta mtu kahifadhi gari, kahifadhi ndege ili mwanae akija kukua amlisishe. Ila ngoja nifukue. Naweza nikakuta kitu hapa. Mbona kama sielewelewi? Mbona kama kuna kitu kimenisimamia nyuma yangu? Alafu nikigeuka kinakimbia. Kuna kitu gani hapa? Ila jambo la busara ni kusikiza mwili wangu unasemaje. Ni sawa. Hapa ni cha kufanya ni kuondoka. Kwa maana nikiendelea kubaki naweza nikapoteza uhai wangu bure kabisa.
Huyu binadamu anaonekana ni mbea sana. Pia anapenda kuchunguza mambo asiyojua. Bahati yake na vile ameshtuka mapema, ila akiendelea kufukunyua mambo asiyojua, leo iko ndo mwisho wa maisha yake.
Ni nini hichi? Kwa nini namuota huyu mtoto? Au hajafa? Jamani, mbona maajabu? Hapana. Kuna kitu sio bure. Siwezi kukaa kimya. Siwezi.
Mume wangu huyo. Mbona umelala sana? Angalia sasa mpaka macho yamevimba.
Mke wangu, kwa siku leo nilichoka sana.
Mpaka nikaamua nipumzike ili mradi niupumzishe mwili wangu. Si unajua mikazi yangu ile migumu. Ila at least kidogo nilivyoamka naona mwili kama uko sawa. Na vipi wewe? Mbona unaonekana kama hauko sawa? Una tatizo gani?
Mume wangu, ni kweli ni hivi. Si unajua kuna
Wewe una kitu gani kinachokusumbua? Na inaonyesha kabisa kuna kitu ambacho kinakusumbua na hutaki mimi nijue. Ila naomba uniambie, kwa maana mke wangu nimekuzoea sana na sijakuzoea hivyo. Inaonyesha kabisa kwamba kuna tatizo nalijua, hilo unanificha, hutaki kuniambia.
Hamna mume wangu. Umetoka kulala umechoka sana. Maji hayo hapo. Naomba ukaoge. Mimi nipo sawa tu mume wangu, na wala usijali kuhusu mimi. Sawa?
Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Yaani unanisababisha mpaka mimi nisiwe na hamu ya kubadilisha mwanamke mwingine kwa sababu yako wewe tu. Yaani nikiamka nakuta kila kitu kishaandaliwa. Yaani kama mtoto wa kitanga. Ama kwa hakika sijakosea. Na hiyo sabuni iko wapi?
Sabuni ya unga ile pale.
Mke wangu, sabuni ya unga? Sitakuja kumtoa vipele ile. Kwanza ushanikumbusha maumivu. Kwa maana nikimtamka huyo Pele, yani nakumbuka ni maumivu kabisa masuala ya mpira. Yaani ushanichefua. Ila tuachane na masuala hayo. Mimi natangulia chooni. Uniletee sabuni, tafutie sabuni ya kipande. Mimi natangulia, utaniletea kule chooni.
Haya sawa mume wangu.
Watoto wa sasa hivi bwana. Yaani kanipita hapa hapa kama hajaniona. Alafu mbona kama nishaye kukaona sehemu.
Mke wangu, hili shamba unaliona hapa lote ni shamba langu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni mali yako, ni mali yetu. Umeona hilo bwawa hili? Hilo bwawa nataka nifuge samaki. Ila kwa jinsi ninavyowajua watu wa kijiji hiki wanavyonichukia, watakuwa wavuvi usiku usiku wa manane wanakuja kunibia samaki. Ila na mimi sitokubali. Nitahakikisha nalinda mali yangu na kuwa mlinzi usiku wa manane na mikuki. Tena mtu akija kuingia mvuge mvuge hapa namchoma mikuki. Na upande huku wote unaona huu wote nimenunua upande wangu, ili shamba kote huko. Kwa hiyo ni mali yetu. Kwa hiyo mke wangu, kuwa happy kwa maana na eneo kubwa sana.
Mume wangu ni eneo kubwa, yani mpaka najisikia raha. Yani mpaka hapa tulipofikia, furaha kubwa iliyobakia tupate katoto ketu ili mradi kaweze kumiliki mali zote hizi.
Sasa hapo ndipo napojiulizaga mimi, huyo mtoto atakuja kuchukua sura ya baba yake au mamake? Kwa maana mamake ana sura ya Kichina. Umeona? Sasa hapo najiuliza, at least labda aje kuchukua sura yangu, maana si unajua tena.
Unaanza mume wangu chokozi. Sitaki hata uchokozi. Leo miaka sitaki.
Mke wangu. Si mazinzo haya. Mke wangu. Mke wangu. Sauda. Mke wangu. Mke wangu. Sauda. Mke wangu. Mke wangu. Mtume. Hey. Jamani, si uchawi. Mke wangu. Mke wangu.
Sauda, mke wangu. Ah! Kumbe babake. Hii ndoto au mazinzo? Ah! Mbona kama ni muujiza? Hapana. Hii ndoto naota kweli, nashindwa kuitafsiri, nashindwa kutafsiri ndoto nzito kweli. Ndoto inayoota sijui kama ni ya kweli. Hapana. Mke wangu! Mke wangu! Ah!
Vipi tena mume wangu kuitana wangu wangu basi?
Mke wangu, nimeota ndoto ya maajabu sana. Na hii ndoto ni ya kutisha, ni ya kutisha. Tena nimeota mimi na wewe tuko shambani. Na cha kusajabisha nilikuwa nimevaa mavazi haya haya na wewe umevaa vazi hili hili. Ah! Alafu inaonekana kabisa hii ndoto itakuwa ina maana kubwa. Na hii ndoto hii inaonekana kabisa kuna mtu hapa ananifuatilia. Kwa maana watu wa kijiji hiki wana wivu sana. Yaani nikisema wivu, yani kwamba ile watu ambao wamezaliwa hawataki kufanya kazi, kazi kufuatilia wenzao tu. Na hisi kuna watu wananiroga. Na huu utakuwa ni wivu. Wivu mama. Yaani wana wivu na wanataka kunirudisha nyuma kwa sababu ya nyumba. Ah! Mke wangu, itabidi niwe makini.
Ushaenda kupata vitu vyako ndio mama usumbue mimi, si ndio?
Hamna mke wangu. Mbona mimi siku sijagusa chochote mke wangu? Yaani hapa leo sijagusa, niko free kabisa, yani sijagusa. Yaani at least ningegusa ningesema labda haya mazingi yote labda nimekunywa kidogo, lakini sikunywa chochote, niko mkavu hapa unavyoniona.
Hii kubwa kuliko. Mume wangu na upunguze kunywa. Unakunywa sana, angalia sasa. Ndio nini sasa?
Ah!
Unalala tena eh? Mwisho wa siku sasa watoto wamekufa.
Eh.
Jirani. Sasa ulikuwa unakimbia nini na hapa ni kwako?
Ah, jirani. Ni vile wewe hujui tu. Unajua siku mbili hizi jirani, mimi najiona kama mtu mwenye mkosi. Unaona bwana? Na leo kipindi naenda kuwinda, kuna njia nimezoea sana kuipita. Mara kwa mara huwa napita naenda, napita narudi. Sasa leo imekuwa tofauti kidogo. Kila nikitaka kuinua mguu nipite, naona mguu unanisimamisha. Kila nikitaka niinue, mguu narudi. Nikaona hapa kuna kitu hapa. Na kweli kwa kuchungulia kwa mbali, nikaona sehemu kama imechimbwa. Sikupoteza muda, nikaamua niende nikaangalie kuna nini kule chini. Nikawa nafukua nafukua nafukua, ghafla nilihisi kama kuna kitu ama mtu kanisimamia kwa nyuma. Kwenye kugeuka hakuna kitu. Nikafikiria, nikasema sio kesi. Nikaendelea kuchimba, nikaendelea kuchimba, naweza nikakuta madini au dhahabu, almasi, nende nikauze nipate hela. Nilivyoendelea kuchimba, ghafla nimehisi tena kuna mtu kanisimamia kwa nyuma na kivuli chake kabisa nakiona kwa mbali. Umeona? Nilivyogeuka hakuna mtu. Jirani, nikaamua niusikize mwili wangu unasemaje. Kweli bwana, mwili ukaniambia ondoka haraka sana. Sikupoteza muda, nimekimbia jirani. Na hapa ulivyoniona hapa, nilikuwa nawaza kuhusu hilo jambo. Ndio maana nimestuka ulivyoniita.
Jirani yangu wewe acha tu. Yaani kwanza hata bora nimekukuta. Naweza nikakwambia labda ukajua utanisaidiaje. Yaani mwenzako mwenyewe kuna mambo ya ajabu ajabu yananitokea.
Huwezi amini. Yule mtoto wa jirani yule ambaye amefariki yule. Mimi kuna siku naenda kisimani nimekutana naye. Si hivyo tu. Niliota na ndoto. Niko sehemu ya ajabu. Akanitokea anataka kama kuniua hivi. Hivi kuna nini kinaendelea jirani yangu? Yaani kama mchawi sasa alipofikia. Ah, amezidi.
Unanitisha? Sasa cha kunishauri hapo tufanye nini? Tuwe kama maspai, yani wanajeshi wapelelezi, ili tupeleleze hili jambo tujue nini kinaendelea, au tuache shobo?
Mimi niliwaza hivi, tuchunguze mpaka tujue ni nini hasa kinapelekea mpaka yote yanatokea. Huenda mtoto wa Jaffa unajua yupo anazura zura tu mitaani. Kwa hiyo tuchunguze mpaka tujue, ila tuwe makini.
Kweli. Ngoja nisikize mwili wangu unasemaje. Ewa. Sasa hapa kwenye kupeleleza hapo, wewe kuwa msoma ramani.
Alafu wewe
Mimi nakuwa mpiganaji.
Ole wako nizingue.
Mjomba. Samahani. Na mazungumzo naye kama dakika 1, 2, 3, 4, 5. Unajua mjomba, tangu nikutane nawe pale ile siku ile nilivyokusema tu, naona maisha yangu yakawa na mikosi, mabalaa, majanga, matatizo. Yaani inaonekana kabisa wewe mjomba, nilivyokusema wewe kuna kitu umeenda kunifanyia. Na wewe sio bure, wewe utakuwa unanifuatilia kwenye maisha yangu kabisa. Na wewe unavyoonekana kabisa wewe ni mchana kweupe. Na yule mtoto aliyekufa wewe ndio unaonekana kabisa wewe yani wewe umeshiriki kabisa, yeye ndio ndugu yako, yani yule ndugu yako baba mmoja mama mmoja, mmechangia mama ila tumbo tofauti.
Unajua wakati umenisimamisha hapa nikajua utaongea vitu vya maana vyenye mantiki, generation mathematics of relation, lakini umenisimamisha hapa unaongea broken language. Hivi wewe una akili timamu kweli? Hivi unavyoniona mimi kwa hadhi yangu ya kuja kukuloga wewe, labda nikuulize, wewe umenizidi kipi kwangu mimi au umenipita kwa kipi wewe? Maisha yako yenyewe loko. Mimi ni mtu mwenye wazifa wangu katika kijiji, kila mtu ananitambua, kuliko wewe mburuga mburuga sakala kwinyo sakala gala wewe. Hey! Hivi una akili wewe?
Yaani unajua mjomba, mimi ningekuwa sina akili timamu kweli, ungeniona anatembea uchi mtaani, mwizi huyo mwizi, wewe mchawi huyo mchawi, anatembea uchi huyo anatembea uchi, ana akili ana akili. Ila mimi nina akili zangu. Ndio maana hii suruali nimeenda kuinunua China from Beijing. Hii t-shirt nimeenda kununua Japan, na hii kofia nimeenda kununua Tokyo. Unapajua Tokyo wewe? Kwa hiyo mimi nina akili zangu timamu, ila wewe ndo huna akili. Kwa sababu kwenye mfuko wako jeusi umebeba vidole vya watoto, vikalio vya watoto, sehemu za asili za wazee, wewe umebeba. Umebeba vichwa mo, umebeba mizukule, wewe ndo kaifuge baadaye ile nyama. Wewe unaonekana kabisa wewe mchawi. Ila mimi nakutania, sikwambii ukweli, nakutania tu.
Kumbe unaonekana akili yako haijabadilika eh? Ndio maana nilipoamua kupata zile pesa zangu za ustafu nikaamua ninunue bastola. Na hapa ipo. Sasa kwa kuwa huna akili, acha nikubutue kichwa.
Mbafu kagara draft fresh. Pumbavu kweli. Hivi unavyofikiria hayo matatizo unazungumzia wewe, si wachawi si nini? Mwenyewe yanikuti kila siku yananitokea, kila siku mimi narogwa. Na najua tu kutokana na maendeleo ambayo nilikuwa nayo kwa sasa. Lakini nimejaribu kwenda kwa waganga wananisumbua. Ndio maana nikafanya maamuzi ya kununua bastola. Na hapa ipo. Nimuone mchawi yoyote. Pa! Za kichwa.
Sauda. Samahani mara moja. Mambo vipi?
Poa, umelijua jina langu?
Ah, Sauda bwana. Mimi nakufahamu wewe. Kwa sababu hapa kijijini wewe ndo msichana mzuri sana, unavutia. Yaani kila mwanaume ambaye atakuona lazima tu atahitaji kuwa na wewe. Samahani lakini na maongezi na wewe kidogo.
Unaweza tu ukazungumza, maana na haraka naelekea kisimani.
Mimi naitwa Kawambwa hapa kijijini. Na ni mzaliwa hapa hapa kijijini. Ndio handsome wa kijiji hiki hapa. Wananifahamu. So nimekusimamisha hapa Sauda, nilikuwa na maongezi na wewe. Nahitaji kuongea na wewe kama hutojali.
Unaweza tu ukazungumza.
Nakuonea huruma kwanza, yani unabeba ndoo mtoto mzuri kama wewe kweli. Na hiyo yote kwa sababu umekaa na mtu ambaye ana maisha yote ya kukusaidia wewe Sauda. Hivi ni kweli Sauda unaenda kutembea na ule mtu mzima hajielewi? Eh? Unaacha kutembea na vijana wenzako, watoto 2000 wenzio, unaenda kutembea na mtu mwaka 90 97 kweli?
Hivi we kaka, hicho ndo kitu ulichonisimamishia au kuna chengine?
Hicho hicho tu. Na usione kama nimekusumbua, ila huu ni ukweli kutoka moyoni mwangu. Na naumia sana ninapokuona unabeba ndoo, mtoto mzuri kama wewe saizi asubuhi kilima hiki unakipandisha unakishusha. Ukiwa na mimi hizo shida zote zitaisha. Jaribu basi kukubali kuwa na mimi hata kidogo.
Alafu wewe na unataka kunipanda kichwani, si ndio eh? Mahusiano yangu mimi wewe na kuhusu nini? Alafu nakupa onyo kwa mara ya mwisho. Utakaponiona popote pale, sio wewe tu na hata hao vijana wenzio. Nasikia mnaniongeleaga sana. Sasa nakupa wewe onyo, ukawaambie na wenzio. Mtakaponiona popote pale, sitaki unisimamishe, sitaki salamu yako, maana kumbe una adabu, mshenzi mkubwa we.
Sauda, mwache tu ahangaike, abebe mimaji hiyo mindoo itamzeesha, mwisho siku atarudi kwangu.
Yaani mvua imeharibu kabisa ile banda nilolitengeneza. Nilikandika mwenyewe vizuri huku mbele huku. Lakini leo nakuja nashangaa kote udongo wote umeporomoka. Kweli mtihani. Na inabidi nimalizie humu. Nifuge hata kuku. Niweke mifugo yangu mwenyewe maana kwa sasa nipo nyumbani peke yangu hapa. Bora kidogo ningekaa na kuku kidogo atakuwa anachangamsha. Yaani ushi yangu kapita hata salamu.
Na sio salamu tu. Chini kwa peku peku. Hajavaa hata viatu. Na huku nyuma katokea wapi huko? Na mimi nilikataza kabisa watu huku nyuma kupita pita huko. Maana huko nyuma sehemu nyingine nimepanda miogo yangu huko. Lakini kapita huko huko. Na huko anaelekea wapi? Na isura sio ngeni, wala huyu mtu kwangu sio mgeni sana. Kwa maana nishakutana naye kule msibani. Na hata kipindi kile nipo pale vijiweni walikuwa wanamwangalia sana huyu mtu. Au ndo vijana wa sasa hivi wenyewe wanasema bange. Tayari hapo kashatoka kupata vitu vyake ndo anaondoka. Ama kweli usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ya Firauni yenyewe ndo kama haya yalopita hapa. Acha nikapumzike.
Sauda,
Mimi si nimesikia kama naitwa, alafu nageuka hamna mtu yoyote yule. Yasiyo yale mauzauza bado yanaendelea. Hapana, ila itakuwa njaa. Kuja tu niendelee na safari.
Sauda. Malkia, nimeitikia wito wako na nipo hapo kwa ajili ya kukusikiliza.
Jibuti, nimekuleta hapa duniani ili uweze kunilinda mimi. Naona umesahau majukumu yako, lakini umeruhusu binadamu waje sehemu ya kumbukumbu yangu.
Mtukufu Malkia, sikupanga liwe hivyo, na nakuahidi yule binadamu hajajua kitu chochote kuhusu pale na hawezi kujua.
Una uhakika binadamu hajagundua kitu chochote pale?
Ndiyo Malkia, na kuhakikishia hajajua chochote kuhusu pale.
Kama hajagundua kitu kuhusu pale, sawa, lakini kama amegundua kitu kuhusu pale, itabidi ufunge kinywa chake au poteza maisha yake.
Sawa Malkia, nitafanya kama usemavyo, nitatii kila neno unalosema.
Unaweza ukaenda ukaendelea majukumu yako.
Sawa Malkia.
Huyu vipi? Namsalimia mwenzangu haitikii. Aha! Nimeshamkumbuka. Huyu ndio yule binadamu ambaye wanakijiji wengi sana wanamzungumzia. Na mimi nimeshawahi kukutana naye, sio mara moja. Hii ni mara ya pili sasa. Na nimejaribu kumsalimia kwa mara ya pili, hakuitikia tena.
Sasa hapa cha kufanya, sawa. Mimi ni mwanajeshi mpelelezi na tumeshakubaliana tayari na jirani kwamba kuanzia sasa sisi ni wanajeshi. Wewe mpelelezi, mimi mpiganaji. Ila leo nachukua kitengo cha upelelezi. Itabidi nimpeleleze huyu jamaa mpaka nijue mwisho wake wapi na huko anaelekea wapi. Maana anatishia tishia amani tu katika kijiji. Kwa hiyo naanza na huyu kisha naenda kumalizia na yule mkuu Bembe mjomba. Ngoja nianze naye. Kwa maana nisije nikadharau vitu, kumbe ndo mchawi katika hichi kijiji. Kijiji chetu kinakosa amani kabisa. Kumbe shida ni yeye. Sasa ngoja nimpeleleze ili nijue mwisho wake wapi.